Juzi, kwa sababu nimewaambia niko kwenye komiti ya parliamentary accounts, tumekuwa na wenzetu wa kutoka Nyamira. Governor Nyaribo alikuja na timu, kikosi chake kizima, na akatuambia kitu ambacho kilitushtua sana, kwamba kwa mfano Treasury, serikali kuu inachelewesha kutuma pesa ya mishahara kule Nyamira kwa mfano. Mara ya mwisho alituambia wamelipa wafanyikazi wa Nyamira ni mwezi wa Disemba. Sasa wakati ambapo wanachelewa, wao wenyewe hawajapata pesa, Treasury, serikali kuu haijatuma pesa, lakini KRA, shirika la KRA linaanza kutoza riba kwa fedha za PAYE. Unajua ile pesa ambayo inakatwa kwa mshahara, tax yako inafaa utoe tax, ushuru fulani uende KRA kulingana na mshahara wako. Sasa hujalipwa, lakini KRA wanasema tax imechelewa, na ni serikali hiyo moja tu, ni kama mkono moja haujui kile ambacho mkono mwingine unafanya. Kwa hivyo tuko katika hali mbaya sana, na tulisikia kwamba wakati ambapo hawa jamaa walichukua usukani wakatuambia kwamba watakata bajeti kwa kina cha shilingi bilioni 300. Mimi nimeletewa kama seneta, nataka kuhakikishia wana Nairobi na watu wa Kenya, nimeletewa budget policy statement. Sijaona kitu chochote pale ambacho kinaashiria kwamba serikali hii inaenda kupunguza ile recurrent expenditure ambayo imetulemea. Kwa mfano Melody, tumepata ripoti kwamba zile fedha ambazo zinatumiwa katika ofisi ya rais na naibu wake, watu kunywa chai, mandazi na nadhani pia kufadhili hii mikutano ya maombi ambayo wanafanya, imeongezwa kwa asilimia 60. Yaani kufikia leo hii mwezi baada ya miezi 9 wamemaliza tayari mgao wao wa fedha wa ofisi ya rais ya miezi 12, na sasa wameleta supplementary budget, wanataka waongezewe fedha kwa sababu ya mambo kama hayo. Na sasa ndio inaonyesha kwamba ni kinaya kwamba wanazungumzia kukata bajeti huku ama kukata expenditure, lakini wao wenyewe wanajilimbikizia na kujiongezea fedha katika maafisi zao. Sasa wametuletea hiyo budget policy statement, inatuambia kwamba Kenya tuko na budget deficit, yani zile mipango ambayo tumeratibu na fedha ambazo tunazo, kuna gap ya shilingi bilioni 700. Lazima tukope hizo fedha kutoka nje na kutoka hapa ndani. Wanasema kwamba unajua kuna ceiling ya budget ya deni. Deni la Kenya sasa limefika trilioni 9.3, na ile ceiling, yani mwisho wa kukopa ni trilioni 10. Unanielewa? Tayari kama tuna gap ya mwaka huu ya bilioni 700, ukiongeza hiyo bilioni 700 inamaanisha kufikia mwisho wa mwaka huu tutakuwa tumefika ile ceiling ya kukopa. Na wao wenyewe wakati wa kampeni walituambia nini? Kwamba Kenya haitakuwa nchi ya kukopa tena. Ukitaka kumaliza shida ya kukopa, shida ya kukopa ni kuratibu mipango kulingana na fedha zako. Haiwezekani kwamba we unajua mshahara wako, Melody.
Naam.
Ni shilingi, we najua wanakulipa vizuri sana, angalia vile unang'aa. Hii ni pesa yani. Unanielewa?
Asante.
Sasa kama unajua wewe pesa, kitita cha pesa kinaingia kila mwezi ni hii, kwa nini uende bajeti yako ya nyumbani upitishe maradufu pesa ambazo unajua Royal Media watakulipa?
Neema, neema.
Sasa hivyo ndio tumekuwa tukiishi, tunaishi kwa kufuliza, na imefika mahali ambapo hatuwezi kumudu tena. Na hili swala la deni ni lingine ambalo lazima tumkumbushe Gachagua. Na uzuri wa katiba yetu, na nimeibeba hapa, nimewaambia mimi kwamba daima kazi yangu ni kufunza watu yani. Isije kasemekana kwamba unafanya mambo ambaye hayajaratibiwa. Wakenya ambapo walipitisha hii katiba, wao wenyewe walijua umuhimu wa kuwa na haki fulani, haki za kisiasa, ya kwamba tunazo haki ya sisi kuandaa mikutano, tunazo haki ya sisi kuandamana, tunazo haki ya kufanya kile chochote ambacho tunataka kufanya ili sauti zetu ziweze kusikika. Na hiki ni kipengee cha 37, na sijabeba katiba ya Kiswahili, lakini hii ni ya Kimombo, inasema every person has the right peaceably and unarmed to assemble, to demonstrate, to picket and to present petitions to public authorities, kama jinsi ambavyo ndugu yetu Eric Omondi alikuwa anafanya pale nje ya bunge. Hiyo ni haki ambayo iko ndani ya katiba. Unanielewa?
Naam.
Kwa hivyo sisi ambao tuko ndani ya mrengo wa Azimio, mikutano ambayo tumekuwa tukifanya, mkutano wa jana ulikuwa ni mkutano wa 11, na mikutano hii yote imekuwa ni mikutano ya amani, kwa sababu huwa wanajaribu sana kutupaka tope kwamba maandamano haya yetu ama mikutano hii yetu ni ya fujo. Mikutano 11 katika maeneo mengi, maeneo tofauti ya nchi yetu, niambie hata mmoja ambao umesikia kwamba kumekuwa na visa vya utovu wa nidhamu? Hakuna, kwa sababu tunaielewa katiba. Sisi ni watu wa kuheshimu amani ya nchi na kuheshimu sheria ambazo zimewekwa. Kwa hivyo sisi tumekuwa tukifanya mikutano, ni haki yetu. Tunataka kubadilisha, tuanze kufanya mass action ama maandamano ya halaiki ya watu wananchi, ambayo iko ndani ya katiba. Hakuna kitu ambacho tunafanya ambacho kiko nje ya sheria, ni haki yetu, kwa sababu lazima na sisi sauti zetu zitasikika. Wale ambao wanafikiria kwamba hatuna hisa ndani ya Kenya, lazima watatusikia kwamba sisi pia tuna hisa. Kwa hivyo tumetoa makataa siku 14.
Na makataa hayo si mambo yetu sisi wenyewe kama viongozi. Jambo la kwanza ambalo naliko hapo kwenye gazeti jana tulizungumzia katika bustani ya Jeevanjee, kitu cha kwanza, wakati ambapo Uhuru Kenyatta anaondoka mamlakani, alikuwa ameweka kitu kinaitwa subsidies, kwa sababu bei ya vyakula ilikuwa ni ghali sana. Unga wa mahindi ambao alikuwa ameweka subsidy ilikuwa ni shilingi 100. Na mimi mwenyewe kama katibu, kwa sababu wakati huo nilikuwa nafanya kampeni, tulikuwa tunaenda kwenye maduka kuhakikisha kwamba kweli kuna unga huo wa shilingi 100. Hata wakati mmoja tukawapigia debe sana wamiliki wa maduka ya Naivas kwa sababu unga ulikuwa pale wa shilingi 100. Sasa hivi dada yangu Melody, niambie, unga umepita shilingi 200.
Naam.
Watu hawawezi kumudu. Unanielewa?
Nakuelewa.
Nimekupa mfano wa kawi, bei ya stima, bei ya mafuta.
Naam.
Wale ambao wanaishi hawa mahasla wadogo hawa, wao hawataki kujua subsidy ilikuwa na mfaidi nani, ilikuwa na mfaidi nani. Anachojua yeye ni kwamba alikuwa ananunua mafuta taa kwa pesa fulani, na hivi sasa mafuta hayo yamekuwa bei ghali, hawezi kumudu. Unanielewa?
Naam.
Kwa hivyo sisi tunasema kwamba wakati ambapo hata unaratibu mipango yako, yani zile wanaita long term strategies, lazima kwa sasa uwapunguzie Wakenya ile uchungu ambao wanawasikia. Hivi leo tumesoma kwenye magazeti juzi kwamba kuna watoto zaidi ya ni 400,000 ambao hawajaripoti kwenye shule kwa sababu ya ukosefu wa karo. Nao ushahidi ya yule ambaye anaitwa whistleblower ya kwamba kuna ukora fulani ambao ulifanywa ndani ya server ya IEBC. Tumesema iwapo wao wanaamini kwamba tunasema uongo ama yule ambaye alipuliza kipenga anasema uongo, basi server za IEBC zifunguliwe. Unajua hii server ni mali yetu bana, si ati ni kitu cha siri. Na kama unaweza kuonyesha mtu fomu ambazo zilichapishwa kwenye vituo vya kupiga kura, mbona usituonyeshe matokeo ambayo yako ndani ya server? Ni nini hii ambayo, yani usiri huu wote ambao unazingira mambo ya server ni ya nini? Kwa sababu haya matokeo ya uchaguzi si kitu cha siri eti cha watu wachache. Hiki ni kitu ambacho lazima kitangazwe kwa kila mtu. Jambo la mwisho, tumesema kwamba hii plani ya kutengeneza IEBC mpya, kwa sababu unajua kwamba uchaguzi ambao unafanyika kwa njia ambayo sio ya haki ndio unapelekea ukosefu wa demokrasia, kwa sababu mtu kama anajua kwamba anaweza kuiba kura, hawajibiki kwenu wapiga kura kwa sababu hamna kazi. Unanielewa? Kama Sifuna anajua vizuri hata nikilala bungeni, hata nikifanya nini, mi tayari refa yuko na mimi atanipa penalti 3 dakika za mwisho, basi sina haja ya kuzungumza na nyinyi, sina haja ya kwenda mazoezi. Unanielewa? Kwa hivyo tunasema walileta mswada kule bunge ya kubadilisha jinsi ambavyo jopo la kuwachagua makamishna litakapowekwa pamoja. Si mnanielewa? Sasa sisi kama wanaazimio kwanza tulisema jopo hilo, kwa sababu walisema ati wanatupa nafasi moja kati ya zile 7 zilizo pale, the panelists, ati kwa wale ambao ni wachache ndani ya bunge. Tumesema hata hiyo moja chukueni kwa sababu haina maana. Unanielewa?
Naam.
Ukiangalia yale mashirika ambayo yameratibiwa kupewa zile nafasi, wamempa yule ambaye ni mkuu wa public service ati yeye anapata nafasi moja, yeye ni appointee wa serikali. Unanielewa? Yeye wale walio wengi kwenye bunge wamepewa nafasi yao. Political parties hii inaitwaje hii? Liaison committee wamechukua tayari mtu wa UDA tayari amechukua. Alafu wanasema nafasi mbili ziende kwa viongozi wa kidini. Na nyinyi mnajua viongozi wa kidini wako wapi kwa sasa? Kwa sasa mnajua viongozi. Hata jana katika maombi yetu tulifurahi sana kwamba bado kumbe kuna viongozi wachache wa kidini ambao wanaweza kusimama kwa ukweli, lakini wengi wao mnajua mahali ambapo wako. Wa mwisho wanasema ni hii shirika la mawakili LSK. Na mimi nilizungumza na rais wangu wa LSK kwa sababu mimi ni member wa LSK. Nikasema msishiriki uongo huu, msishiriki ukora huu. Sasa tumesema sisi hilo jopo hatulitaki tena. Tunataka kuwe na yani bipartisanship. Unajua uchaguzi wa mwaka 2002 kila mtu anakiri kwamba ndio ulikuwa uchaguzi wa haki na kulikuwa na amani, watu wakakubali matokeo. Na ilikuwa ni kwa nini? Kulikuwapo na msukumo wa IPPG kabla ya uchaguzi wa 2002 ambao ulileta vyama vyote pamoja, wakasema wacha tukubaliane jinsi ambavyo tutamappoint referee. Iwapo washiriki wa kitu chochote wanaketi pamoja na wanaafiki kwamba wacha sisi sote tufanye hili jambo pamoja, basi matokeo yake ni kwamba inakuwa ni rahisi matokeo ya hayo huo uchaguzi kukubaliwa.
Mfano imefika siku 14 halijafanyika. Haya ni mambo ambayo kama taifa tunaweza tukazungumzia, because tulikuwa tunaulizana na Melody, okay, hii vuta ni kuvute ama ultimatum na kadhalika itasuluhisha vipi hizi shida za mwananchi? Kwa sababu kama bei ya unga itakuwa iko ghali, Hata baada ya siku 14, hata tuandamane kwa mwaka mzima, bei ya unga kama bado itakuwa tu ni ghali, itakuwa ni ghali. Is there room for dialogue?
Wacha nikuelezee ndugu yangu Ateya. Yani hizi haki ambazo nimekusomea hapa za kuandamana, kuandaa mikutano hazikuwekwa hapa kimakosa. Na unapoangalia historia ya dunia nzima, yani nguvu ya wananchi si kitu ambacho ni cha kuchezea. Wacha hawa jamaa wanacheka, wanafikiria ni mzaha. Mimi nimeona kwa maisha yangu tu, mimi si mzee sana, lakini katika miaka ambayo nimeishi tumeona mabadiliko mengi sana ambayo yameletwa na msukumo wa wananchi. Moi alipokuwa rais, ndugu yangu, alikuwa ni kama yeye ni mfalme. Hakudhania kwamba watu hata wananchi wenyewe wangeweza kuleta mabadiliko yoyote katika sera zetu. Kile kipengee cha 2A unajua kiliondolewa baada ya msukumo. Katiba hii mpya ambayo tunayo, kama si watu wananchi wenyewe kujitolea, wale kina Reverend Njoya kupigwa na polisi na watu kama kina Martin Shikuku na wengine wanaharakati ambao walileta kwamba kuwe na mfumo wa vyama vingi na kuwe na haki ambazo tunazungumzia hii leo. Mimi nakuhakikishia kwamba hatungekuwa na katiba hii. Kuna wakati ambapo hatungekuwa na ruhusa, hata hiki kituo cha redio hakingekuwepo. Kulikuwa na baba na mama inaitwa KBC, na pale ilikuwa ni kazi yetu, tungekuwa sasa ni mtukufu rais tunapoingia mpaka mtukufu rais tunapotoka. Usidhalilishe ama kudharau nguvu ambazo wananchi wanazo. Ukiangalia katika maeneo mengine ya dunia, mwaka 2015 kuna kitu kilikuwa kinaitwa Arab Spring. Arab Spring kule Tunisia ilianza na bei ya mkate kuongezwa. Bei ya mkate, na serikali ikadharau ikasema ni kitu kidogo. Sudan, Al-Bashir alikuwa ni mtu ambaye ni kigogo, anafikiria yeye huyu Ruto anazungumza bana, hajafika kile kiwango cha watu kama kina Bashir. Bashir walikuwa watu ambao wamekita mizizi katika nchi zao. Alikuwa anasema hawezi kuachilia South Sudan iwe nchi huru. Leo South Sudan ni nchi huru. Alikuwa anasema hawezi kuondolewa pale. Hule jamaa aliondolewa si na bunduki, aliondolewa na wananchi. Sasa ndio nakuelezea kwamba sisi tunavyojua nguvu za wananchi kuleta mabadiliko katika maisha yao si nguvu ambazo zinaweza kudhalilishwa ama kudharauliwa. Na kwa hivyo sisi tupewe nafasi yetu. Na pia wananchi wa Kenya si wajinga. Wanaweza kukushukuru ama ku-appreciate effort hata kama hautafaulu. Jinsi ambavyo sisi ambao ni wachache ndani ya bunge la seneti wana appreciate kazi ambayo tunafanya, hata wakijua kwamba tukileta miswada, hata kama ni miswada mizuri, hatuna nambari ama nambari za wabunge wa kutosha kupitisha hiyo miswada, kwa sababu wengi wa wabunge wetu wamenunuliwa na Ruto, unanielewa? Lakini unapotembea barabara, unajua mimi napata nguvu sana kutoka kwa wananchi. Nikitembea maeneo mengi, mtu anasema wacha nikusalimie tu, unafanya kazi mzuri. Unajua hiyo kitu inakupa motisha, inakusukuma kwamba Wakenya wanaona ile effort ambayo unaweka kwa ajili yao.